Bana, hapa ni hafla ya uzinduzi wa chaneli mpya ya kimtandao ya Chemba TV Online ambayo inafanyika hapa kwenye viwanja vya VETA wilayani Chemba. Wengi na wageni wengi wameweza kuwasili, lakini wasanii pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo wilayani Chemba wanazidi kufurika katika viwanja hivi ama ukumbi huu wa VETA. Hapa niko na moja kati ya mdau ambaye ameweza kushiriki ama kufika katika eneo la VETA wilayani Chemba. Dhima ni kushiriki, lakini pia kuhudhuria hafla ya uzinduzi wa chaneli ya Chemba TV Online. Kaka, habari za muda huu?
Salama kabisa, habari ya jioni.
Asante sana. Unaweza kutambulisha jina lako na wadhifa wako pamoja na namna ambavyo umeweza kufika katika hafla hii ya Chemba Online TV?
Asante. Mimi kwa majina, mimi ni mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi, naitwa Jeremiah Gelvas Masolwa. Mimi ndiye mkaguzi kata wa kata hii ya Chemba. Hapa nikizungumzia habari ya kata, naizungumzia habari ya Chambalo, Chemba, lakini pia na kambi ya Nyasa. Haya ni maeneo ambayo mimi nayahudumia kama mkaguzi kata, lakini kwa jioni ya leo nimeenda kumwakilisha mkuu wangu wa Jeshi la Polisi wilaya ya Chemba maarufu kwa jina la OCD, anafahamika kwa jina la SSP Elieza Naisi Temaunji.
Asante sana. Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa cha kufurahisha kwa siku za hivi karibuni namna ambavyo sekta mbalimbali hasa za ulinzi na usalama zikisapoti ama zikionyesha namna ya kukubali ama kufanya kazi na sekta ya media ama ya vyombo vya habari. Unadhani nini siri ama ni nini sababu kubwa ambayo inafanya sekta hii ya ulinzi na usalama kuwa karibu zaidi na kufanya ushirikiano mkubwa na sekta ya habari?
Kwa uchache tu ni kwamba Jeshi la Polisi Tanzania tunayo falsafa ya polisi jamii, kwa maana ya kwamba jeshi la polisi na jamii tunashirikiana kwa pamoja katika kutanzua na kuzuia uhalifu. Kwa hiyo hakuna mazingira ambavyo unaweza ukaitenganisha kati ya jamii, vyombo vya habari na jeshi la polisi. Tunafanya kazi kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba jamii yetu inaendelea kuwa na amani na utulivu. Lakini pia kwa namna ya kipekee nyinyi wanahabari mmekuwa mtukisaidia kufikisha jumbe zetu mbalimbali, makatazo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiiasa jamii au makundi mbalimbali ya jamii. Taarifa hizi au jumbe hizi zimekuwa wanahabari mmekuwa mkitumika kama chombo cha kufikisha ujumbe katika jamii husika.
Asante sana, tunashukuru sana. Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Endelea kuenjoy lakini pia endelea kuhudhuria na kufurahi katika uzinduzi huu.
Amina, amina. Asante sana. Nashukuru.
Asante sana. Asante sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, huyo ni moja kati ya mdau ambao wanaendelea kumiminika. Lengo ni kushiriki lakini pia kuwepo katika hafla ya uzinduzi wa chaneli mpya ya Chemba TV Online. Maji, kama nilivyokwisha kusema hapo awali, wadau wengi lakini pia wananchi wa wilaya hii ya Chemba wameweza kufurika na kumiminika katika viwanja hivi ama ukumbi huu wa VETA wilayani Chemba, lengo likiwa ni kushiriki lakini pia kufika na kuhudhuria katika uzinduzi wa chaneli mpya ya Chemba TV Online. Hapa niko na moja kati ya wadau ama mshiriki aliyeweza kuwasili. Kaka, habari za muda huu?
Salama salama, habari za jioni.
Asante sana. Unaweza kujitambulisha jina lako na wadhifa wako?
Asante. Kwa jina naitwa Ostak Raymond. Ni kaimu afisa utamaduni, sanaa na michezo halmashauri ya wilaya ya Chemba.
Asante sana. Uzinduzi wa Chemba TV Online, unazungumziaje hafla hii ya uzinduzi na dhima hasa katika kuzindua chaneli yetu mpya ya kimtandao ya Chemba TV Online?
Kwanza nitoe pongezi kwa waanzilishi Dreamz Media ambao wanakwenda kufanya jambo kubwa sana la uzinduzi wa Chemba TV Online. Kwetu sisi wanachemba tunasema ni fursa. Tukizungumzia swala la habari, tunazungumzia kitu ambacho ni mtambuka, kinagusa kila sekta, kwa maana ya kwamba kila sekta inahitaji habari kuwafikia wananchi. Kwa hiyo kuanza kwa hii Chemba TV Online, sisi kwetu wanachemba, lakini kwa jamii nzima ya Watanzania tunaona ni fursa. Tunaamini kabisa inakwenda kutusaidia kutufikishia habari kutoka maeneo mbalimbali, kuwafikia pia wananchi katika maeneo mbalimbali huko waliko.
Asante sana. Sekta ya utamaduni na sanaa, unadhani nini kinafanya ama serikali inafanya nini katika kukwamua ama kusapoti sekta hii ya habari na mawasiliano hasa kupitia vyombo vya habari vinavyotoa taarifa mbalimbali?
Katika sekta ya sanaa, utamaduni na michezo tuna vitu vingi ambavyo vinafanyika, lakini sisi tunachoamini ni kwamba kwa uwepo wa vyombo vya habari tunaamini kwamba yale yanayofanyika ndani ya wilaya yetu katika maeneo haya uliyoyataja, utamaduni, sanaa na michezo, yatakwenda kuonekana.
Yatakwenda kuonekana kwa maana ya kwamba tunaamini Chemba TV itakwenda kuyaibua kwenye maeneo yetu ndani ya wilaya ya Chemba, lakini itafanya kwamba watu waweze kuona katika maeneo tofauti tofauti. Tuna vitu vingi ambavyo vinafanyika, kuna michezo inayofanyika, kuna tamaduni zetu ambazo zinafanyika ndani ya halmashauri ya Chemba, lakini kwa sababu hatuna media ambazo zinayaonyesha mambo haya katika maeneo mengine, tunabaki na utamaduni wetu ndani tu. Kwa hiyo uwepo wa Chemba TV tunaamini kabisa hata tamaduni nyingine na jamii nyingine zinakwenda kuona ambayo yanafanyika ndani ya halmashauri yetu.
Kaka, tunashukuru sana, tunashukuru sana. Endelea kuenjoy, endelea kufurahia. Asante sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, hao ni moja kati ya watu wanaozidi kushiriki, lakini pia wanazidi kufika katika viwanja hivi, lengo ikiwa ni kushiriki, lakini pia kuhudhuria hafla ya uzinduzi wa Chemba TV. Kwa watu ambao wameweza kufika na kuwasili katika hafla ya uzinduzi wa chaneli ya Chemba TV. Kaka, habari za muda huu?
Habari za muda nzuri kabisa.
Karibu sana. Kwa unaweza kujitambulisha jina lako, unatoka wapi, lakini pia wadhifa wako na namna ambavyo unaona hafla hii ama tukio hili la uzinduzi wa Chemba TV katika viunga hivi ama ukumbi huu wa VETA wilayani Chemba.
Asante. Kwa jina naitwa Comrade Sambala, ni mwenyekiti wa halmashauri ya Chemba. Jioni hii tumejumuika na vijana wetu hapa Chemba kwa ajili ya uzinduzi wa channel hii ya mtandaoni kwa maana ya Chemba TV Online. Kikubwa hasa nimevutiwa na ubunifu wa vijana, namna walivyobuni, lakini pia vile vile namna walivyoitengeneza hili tukio kwa maana ya event management iko vizuri, lakini tukubaliane tu kwamba dunia inabadilika na sasa hivi tunaenda kwenye digital life. Kije vijana walichokifanya leo ni kuonyesha kwamba na wao wamekuwa matured na wanataka kuendana na digital lifestyle. Na niwaambieni tu kwamba kwanza ni declare mimi ni mwanataaluma kwenye eneo hili, na kwenye degree yangu ya kwanza moja ya research nilizofanya kuhusiana na digital media ama electronic media, lakini nika specialize kwenye eneo hili. Tukubaliane, dunia sasa imebadilika na maisha yote sasa hivi yako hivi ilivyo. Kwa hiyo Chemba TV imekuja katika kipindi mwafaka, imekuja katika kipindi ambacho inahitajika sana, na ni waombe tu wadau mbalimbali wa Chemba tutumie hao vijana katika kuitangaza Chemba, katika kuelezea mambo mbalimbali, matukio, lakini pia vile vile katika kueleza vivutio mbalimbali vya Chemba. Lakini la msingi zaidi la kuzingatia, sekta ya habari ni taaluma. Taaluma ina taratibu zake, ina maadili yake. Ni vizuri Chemba TV ikawa chombo kizuri cha kuaminika, lakini kinachofuata taratibu zote na hasasa kujikita katika kulinda maadili na miiko ya uendeshaji pamoja na uripotiji wa taarifa. Asante sana.
Kaka, nashukuru sana, endelea kuenjoy, lakini pia tunasema asante kwa kufika na kushiriki hafla hii. Ndugu mpenzi mtazamaji, huyo ni moja kati ya mdau mkubwa ambaye ameweza kufika na kushiriki katika hafla hii ya uzinduzi wa Chemba TV Online. Kubwa ni wadau wanazidi kumiminika kushiriki na kuhudhuria uzinduzi huu wa Chemba TV Online. Karibu, ungana nami. Mimi naitwa Abri, karibu sana.